Hakuna mtu anayeingia bungeni kimakosa. Nimekuambia mimi nimegombea. Sijatoka tu from nowhere huko nimeibuka, nimepigiwa kura.
Yaani ndani ya chama utaratibu umeufuata wote,
Nimeufata.
lakini malalamiko unayasikia
Kwa hiyo hii sintofahamu na mimi pia sielewi.
na wao unawasikia wakilalamika, chama kinapowakataa umekuwa ukisikia,
Kina nani sasa? Ndio jibu mimi nimelokupa hili.
huelewi yani.
Sijasema hivyo.
Wanasema uongo, ikiwemo mwenyekiti wa sasa wa chama chako,
Sijasema hivyo. Mimi nilichokuambia kuna mambo yanajadiliwa ndani ya chama. Sasa wewe ukitaka nikwambie mimi mwenyekiti wangu muongo, unanitakia nini kwa mfano?
kwa sababu ukubaliani na anachokisema.
Nimekwambia hivyo. Mimi nimekujibu jibu nalostahili kukupa mimi. Kama ambavyo yeye anastahili kukupa jibu analokupa yeye. Ndio maana mimi naitwa Esther Bulaya, yeye anaitwa Tundu Lissu. Mimi naitwa mwanachama, yeye anaitwa kiongozi wa chama. Jibu.
Wanasema mlifanya forgery, mliforge document za chama ili kupokelewa bungeni.
Yes.
Hilo ni swali la kwanza.
Yes.
Swali la pili, hamna ridhaa ya chama kuingia bungeni.
Hapo nimekujibu sijagushi. Na kama kungekuwa kuna forgery, nilitarajiwa nishtakiwe mahakamani. Sio jibu au ni jibu ambalo ulipenda.
Okay, swali langu linalofuata. Hapana, mimi sina shida na majibu yako. Swali langu linalofuata, mheshimiwa, kama wale ambao unasema ni viongozi wako wa chama hawakuridhika na wewe kwenda bungeni, bado wewe ukaenda, huoni kama ulikaidi maelekezo ya viongozi wako wa chama? Na kwa nini ulifanya hivyo?
Sijakaidi. Sasa kuto kukaidi ndio nitaenda kuyaongea huko. Na hilo silijibu pia.
Sawa, naamini wananchi wameelewa.
Baada ya miaka 5 hivi ikibainika kwamba mlikosea, ikibainika kwa mfano, mtarudisha zile kodi zetu?
Kukosea kwenye nini?
Yaani kama kuingia bungeni kwenu ilikuwa ni makosa, ikibainika hivyo,
Kwanza hakuna mtu ambaye anaingia bungeni kimakosa.
basi na maana hawa wanaosema hivyo wana matatizo vichwani.
Sijasema mimi Masudi. Hakuna mtu anayeingia bungeni kimakosa. Nimekwambia mimi nimegombea. Sijatoka tu from nowhere huko nimeibuka, nimepigiwa kura.
Yaani ndani ya chama utaratibu umeufuata wote,
Nimeufata.
lakini malalamiko unayasikia
Kwa hiyo hii sintofahamu na mimi pia sielewi.
na wao unawasikia wakilalamika, chama kinapowakataa umekuwa ukisikia,
Kina nani sasa? Ndio jibu mimi nimelokupa hili.
huelewi yani.
Sijasema hivyo.
Wanasema uongo, ikiwemo mwenyekiti wa sasa wa chama chako,
Sijasema hivyo. Mimi nilichokuambia kuna mambo yanajadiliwa ndani ya chama. Sasa wewe ukitaka nikwambie mimi mwenyekiti wangu muongo, unanitakia nini kwa mfano?
kwa sababu ukubaliani na anachokisema.
Nimekwambia hivyo. Mimi nimekujibu jibu nalostahili kukupa mimi. Kama ambavyo yeye anastahili kukupa jibu analokupa yeye. Ndio maana mimi naitwa Esther Bulaya, yeye anaitwa Tundu Lissu. Mimi naitwa mwanachama, yeye anaitwa kiongozi wa chama.